Tende ni tunda lenye sukari maarufu zaidi kwa Waislamu wakati wa mfungo wa Ramadhan na hutumika kama kianzio cha kufuturu. Waislamu hutakiwa kutia tende kinywani wakati wa kufungua mfungo baada ya muda mrefu wa kukaa bila kula na kunywa ili kurejesha nguvu. Isitoshe, tende zina manufaa mengine mwilini kama vile kuongeza virutubishi mwilini, kusaidia mwili kupambana na maradhi na manufaa mengine. Mohamed Yusuf, mwanabiashara wa tende katika soko la Marikiti mjini Mombasa, ana furaha kuwa biashara yake imeimarika katika kipindi hichi, japo anapata tende kwa bei ya juu zaidi ikilinganishwa na siku za awali.
Wakati huo wa nyuma na sasa hii ni tofauti tena sana sana sana, sababu sasa hii time ya kununua tende hiyo bei yake sasa hii iko juu, tumepandishiwa tende maradufu yani. Ilikuwa tukinunua tende huo wakati wa nyuma kwa mkebe ule wa kilo 20 ambao ni number 1, ilikuwa tukinunua tu kwa 3,000 na mia kama mbili, 2,800, lakini sasa hii tunanunua mpaka sasa hii imfikia 5,500.
Kwa sasa kilo moja ya tende inauzwa kwa shilingi 600 kulingana na aina ya tende, swala ambalo limefanya wateja wao kulalamikia ughali wake.
Customer pia ukimwelezea, kumwambia kilo ni 400, akushangaa kwambia mbona zimpanda, wakati ule ulikuwa hivi na huu ulikuwa hivi. Ndio tuambia maisha ndivyo yanavyosonga na ndio mambo nayo yanavyopanda. Tunaomba kama itawezekana mtushushie kiasi.
Na kulingana na biashara inavyoenda si mbaya vile, lakini ile tunapata kipato ambapo pia kidogo kinafurahisha.
Matunda ya tende yamedhaminiwa sana kutoka nyakati za zamani, asili yake ikiwa ni taifa la Iraki. Miti yake inayofahamika kama mitende inakuwa karibu mita 23 au futi 75 kwa urefu.
Hapa kuna Al-Nasiri, kuna Al-Fatma, ziko nyinginezo ambazo kila kuna quality tofauti na tofauti. Kuna first quality na second quality. Ilhali watu wanapenda first quality sana kwa sababu ya kuongeza damu haraka sana.
Tunda hilo hulimwa sana kaskazini mwa Afrika, Mashariki ya Kati na Asia Kusini, katika maeneo mengi ya kitropiki na ya joto duniani kote. Hata hivyo, biashara ya kuagiza na kununua tende kutoka bara la Asia imevurugika kutokana na kupungua kwa maji kwenye mfereji wa Suez, swala ambalo limefanya meli nyingi kulazimika kuzunguka kusini mwa Afrika ili kukwepa mfereji huo na hivyo kuchukua muda na umbali mwingi na hivyo basi kuongeza bei ya tende. Paul Munio, runinga ya TV47, Mombasa.